Shemeji yako sasa hivi anaonesha hali fulani ya mabadiliko, amekuwa jeuri. Sasa hivi tunalala mzungu wa sita kama wanavyosema vijana wa zamani. Umeelewa?
Mzungu wa sita.
Mzungu wa sita, yanalala mzungu wa sita, mimi naangalia jokili liko wapi, lakini anatoa mzungu wa sita. Ehe. Mfano juzi majira kama mishale ya saa 8 hivi kwenda saa 10, sio saa 10, ni saa 9 na dakika 60. Na kurupuka hivi namwangalia kwenye kitanda na msachi namna hii, simuoni mwenzangu, kasusa kalala kwenye panga boy, kwenye feni.
Juu kabisa.
Eh.
Ehe, ikawaje?
Ikawaje ndo tukahangaika kumshusha pale, tukahangaika kumshusha. Nikabonyeza switch ndo akazunguka mara 8 ndo akalala pale tena pale. Sasa sijajua pale kama alisikia kizunguzungu, sijaelewa. Lakini mabadiliko ndo haya. Kwa mimi nimekuja kwako, kama inawezekana ukae chini na shemeji yako, uzungumze naye.
Mimi nimekuelewa.
Naam.
Na kweli shemeji amebadilika, na tena amebadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa sawa.
Nitaenda kumwambia na nitamueleza kila kitu. Ila sijajua kama atanielewa.
Atakuelewa. Weka naye msomeshe. Mwambie bwana blaza amefikia hatua sasa anapoelekea huyu blaza ataenda kukukomoa. Kwa sababu mtu asipojisaidia afu atawazi kitatokea nini? Atakuwa anakaa ndani yule.
Unamkomoa yani.
Kwa hiyo wewe zungumza naye, mfesi, mwambie bwana shemeji sasa hivi kiukweli kabisa mwenzako hali yake imefikia hatua sio nzuri.
Sawa. Basi mimi nitajitahidi na nitaenda.
Ndio.
Nitaongea naye, nadhani atanielewa vizuri tu.
Mimi nakaa natembea na mawazo. Juzi mimi nimegongwa na gari pale.
Wewe umegongwa gari?
Nani, yani mimi nimegongwa mawazo.